Hello, nivumilie basi kidogo. Mzee, una swali lolote la kuniuliza au huna?
Swali nakutegemea upande wako tu, labda utakapokuwa unipa majibu. Sasa labda
Mimi nimezungumza swala la swali, sikuzungumza majibu.
na swali sina
Majibu si dakika 10, 15.
swali kwa kweli,
Labda unaweza ukawa una swali lolote kutokana na changamoto au kuna kipi kimetokea au una jambo gani ili tuweze kulijibu kama lipo.
labda tu kwa sasa hivi mimi
Mm.
sijajua ni maumivu ya kawaida na hiki kidole hiki
Mm.
ninapokunja hivi kina hiki huwa kinagoma.
Mm. Mm.
Sasa sijajua ni kwa sababu gani
Unakula zile dawa zetu za kisayansi?
nakula.
Mm. Basi ukienda hospitali waulize, mbona hichi kidole kiko hivi? Maana hiyo ni madhara ya hiyo.
Ndio,
Mm. Lingine,
na lingine sina.
hadi leo ni siku ya ngapi tunatumia dawa?
Leo ni siku ya 38.
38. Dozi ni mwezi mmoja na siku ngapi?
Siku 30.
Dozi moja ni mwezi mmoja na siku ngapi?
Dozi sijajua kama ni siku ngapi, lakini kwa najua labda mwezi mmoja dozi inakamilika
Dozi ni mwezi mmoja na wiki 2.
na wiki 2.
Mm. Kwa hiyo hadi sasa ili utimize dozi bado siku ngapi ili utimize zile siku ambazo zinalenga mtu atimie dozi?
Bado siku 7.
Bado siku 7. Mama, unaweza kutusaidia au mzee yuko sawa? Maana ndo mke.
Mm. Ndo hivyo,
Mm?
ndo hivyo nasema bado
Sasa kama kishatumia mwezi na siku 8 inakuwaje bado wiki moja jamani?
inabaki siku, kwani inabaki siku,
Ndio maana nikataka usahihi kutoka kwa mke.
bado siku.
Haitokuwa tena siku 7, itakuwa bado siku chache.
Siku 6.
Itakuwa bado siku 6. Tathmini yako ya mwezi na siku 8 ni ipi? Mafanikio yako ya siku 30 na siku 8 ni yapi? Changamoto tofauti ya kidole ni ipi? Hayo ndio maswali yangu.
Changamoto nyingine ni kutoka jasho kwa wingi na kutembea.
Halo?
Kaka Msigwa, yaani hapa sasa hivi saa 8 hivi nataka niingie kazini sasa sasa.
We ingia tu kazini, ingia tu, ingia, hamna jinsi.
Eh?
Hamna jinsi, we ingia kazini.
Yaani mimi nilikuwa nataka kama inakubalika nikutumie hiyo hela ili tu.
Ah, jua linawaka. Mvua za kwanza tumepanda mahindi, sasa sijui itakuwaje. Mzee, ARV mpaka leo umetumia miaka mingapi?
Kama mwezi mwaka 2009,
Mm.
elfu mbili na ngapi?
Sasa hapo na 15, umetumia ni 2015.
15, 2015 mpaka leo elfu mbili na ngapi na ishirini na ngapi na tatu, miaka 8 kama sikosea.
Mm. Miaka 8. Ukilinganisha huduma ya mwezi mmoja na wiki 2, ukalinganisha huduma ya miaka 8, Unaweza ukanipa tofauti yake, faida yake, hasara zake za mwezi mmoja na siku 8, faida zake, hasara zake za miaka 8.
Tofauti inakuwepo kama unatumia muda mrefu dawa ambayo labda mafanikio yake bado hayajakaa sawa, alafu ukatumia dawa kwa muda mfupi, kwa utaona kuna faida kwa upande mwingine ambao kwa muda mfupi,
Mm. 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 Mm.
kama kuna mafanikio kama hayo.
Mm. Haya bwana. Hichi kipimo ni cha mara ngapi kupima?
Hiki ni cha mara ya tatu.
Mara tatu. Lakini ilikuwa ziwe zaidi ya mara tatu. Sema kuna siku ambazo
Kilikuwa kiwe cha kuna wiki moja nilikuwa sikuja kutokana kama nisema shughuli zilibanabana kidogo hapa.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Walipopima wanaambia group A positive.
A positive.
A positive, yeah.
Sasa mimi nilikuwa na ushauri aina mbili. Naomba uniazime masikio kama dakika 3 au 4 hivi.
Ndio.
Nimepata negative lakini sio negative ninayoipenda mimi. Lakini kwa kipimo hichi, kwa majibu haya, kama itakuwa ni ugonjwa utakuwa bado kwa 1% au nusu ya moja. Kwa sababu ili mtu aandikwe huyu ni positive kwa mujibu wa vipimo hivi, mstari unaanza kuonekana ndani ya sekundi 1 mpaka dakika 1.
Ndio.
Lakini nimekwenda nayo mpaka dakika 8, no, dakika 7, dakika 8, mstari ndo kwa mbali unataka kuchora wiki, na hii ni kwa sababu nimeongeza maji. Lakini kama ningepima kwa maji aina moja kama inavyosema kipimo, ilikuwa negative nzuri. Kwa hiyo dozi yetu moja imetumalizia ugonjwa kwa 98.5%. Ombi langu, punguza sumu mwilini. Ombi langu, kusiwe na mahusiano na mke au yoyote yule kwa kipindi cha matarajio au cha matizamio kwa muda wa miezi 3. Kwa hiyo mimi nitakupima baada ya miezi 2.
Ndio.
Lakini ushauri wangu, mfuko ukikuruhusu tumia dawa mara 3, mfuko ukuruhusu tumia dawa mara 2, kwa niaba ya kuendelea kuusapoti mwili na kuendelea kuondoa sumu katika mwili. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo. Ushauri sio lazima ukubaliwe, lakini tukifanya mistake tutarudi tulipotoka. Kwa hiyo tukirudi tusilaumiane. Lawama itakuwa sio yangu, itakuwa ni kwako. Kwa hiyo nakuomba
Mmoja umesema kwamba mahusiano kusitisha kwa muda wa miezi 3. Pili umesema kwamba
punguza poison, sumu mwili wako.
sumu, na maana niseme
Na hata hii inaonekana hapa sio virus. Hata ukipima vipimo vyote na kuruhusu enda kupima hawatakuta virus. Hii ni makemiko tu yalojaa kwenye mwili wako. Kwa hiyo yatumie kuyaflash kwa kunywa maji mengi, kunywa sana vitu viwili kama uwezo utakuwepo, juisi ya carrot, kunywa juisi ya mchicha.
Yaani mchicha uchemshwe chemshwe tu, kama uwezekano upo unapata glasi 3 kwa siku, na mchicha ni bei rahisi, nafikiri ukiamua haiwezi kukosekana.
Mchicha. Kwa hiyo na yale madini madawa nisimamishe pia.
Hayo sasa, hiyo sijui yako, mimi sikukupa mimi nimekushauri tu.